Watu ya ODM tuliangalia vitu inafanyika na mandege hii Kenya, tukaambiwa Sifuna, ukiingia ndege hakikisha kuna mtu ya UDA pia ameingia hiyo ndege, ndio kama kuna hasara, kama kuna hasara itapatikana, ODM ipoteze, UDA ipoteze, tutoke draw.
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, ajali za ndege ambazo zimekuwa zikitokea hapa nchini Kenya zimeanza kuleta maswali mengi yasiyo na majibu. Hizi ajali zimeanza kuleta hali ya wasiwasi kwa Wakenya na pia viongozi ambao wamekuwa wakizitumia hizi ndege mara kwa mara. Kwa kweli watazamaji wangu, je, hizi ajali za ndege zimekuwa ni za kawaida ama ni ajali za ndege ambazo zimekuwa zimepangwa ili ziweze kutokea, hasa kwa ndege ambazo zimekuwa zikibeba wanasiasa hapa nchini Kenya? Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipokea jioni ya leo kuhusiana na ndege moja ambayo kwa mara nyingine ililazimika kutua ghafla, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, ajali za ndege ambazo zimekuwa zikitokea hapa nchini Kenya zimekuwa zikigharimu maisha ya wanasiasa. Kama mnakumbuka vizuri, kifo cha George Saitoti kilitokea kutokana na ajali mbaya ya ndege. Kama mnakumbuka pia kifo cha aliyekuwa Chief of Defense Forces General Ogolla ambaye pia alipata ajali mbaya ndege kusababisha kifo cha maisha yake. Pia vile vile kuna ajali ya hivi punde ambayo ilitokea kule Nandi County, ajali mbaya ya ndege ambayo iligharimu maisha ya mbunge wa eneo bunge la Dikirr kutoka kule Narok County. Sasa watazamaji wangu, baada ya hizi ajali zote, wanasiasa na wale marubani ambao wamekuwa wakitumia hizi ndege wameanza kuwa waangalifu. Na baada ya hiyo ajali, watazamaji wangu, tumeshuhudia visa kadhaa ambapo hawa marubani wamekuwa wakitua urgently, wamekuwa wakisitisha safari zao na kuwalazimisha wale viongozi kutumia njia zingine za usafiri kama vile barabara, kwa sababu hali ya anga, watazamaji wangu, haiwaruhusu hawa marubani kuendelea na safari zao pale angani, kama tu vile ambavyo watazamaji wangu tulishuhudia katika ile ndege ambayo iligharimu maisha ya Joanna Ng'eno, ni kwamba hali ya anga haikuwa nzuri, na sasa marubani mbalimbali wamekuwa wakisitisha hizi safari zao za angani na kutua ama kusubiri hali ya anga ikuwe mzuri ili waendelee na safari yao. Lakini mara mingi tumekuwa tukiona kwamba hakuna rubani ambaye sasa hivi anataka kurisk, kando na maisha ya wale ambao anawabeba, pia maisha yake ni muhimu, watazamaji wangu, hapa nchini Kenya kwa wapendwa wake pamoja na familia. Kuna hii ripoti ya watazamaji wangu ambayo iliweza kuzungumziwa na Seneta wa jijini Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna hapo awali kitambo sana. Alisema ya kwamba kwa sababu ya hizi ajali za ndege ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara, hawezi akadhubutu kabisa kusafiri ndani ya ndege akiwa peke yake, ni lazima asafiri na viongozi wa UDA, ndiposa kama kuna hasara ambayo itapatikana basi ipatikane kwa pande zote mbili, both kutoka kwenye upande wa ODM na upande wa UDA. Ni ujumbe ambao ulichukuliwa hivi hivi, lakini najua kwamba ni ujumbe ambao ni mzito na alimaanisha kile ambacho alikuwa anakisema. Ni kama kuna jambo fulani ambalo analijua kuhusiana na hizi ajali za ndege ambazo zimekuwa zikitokea hapa nchini Kenya, ni kama hazija kuwa za kawaida, ni ajali ambazo zimekuwa zimepangwa ili ziweze kufanyika, kwa sababu mpaka siku ya leo kifo cha General Ogolla, watazamaji wangu, kimebaki kuwa kitendawili. Kifo cha George Saitoti kimebaki kuwa na maswali mengi yasiyo na majibu, na sasa kuna hiki kifo cha hivi punde kutokana na ajali mbaya ya ndege kule Nandi County, kifo cha Joanna Ng'eno. Bado wananchi wanaendelea kusubiri, lakini ni nani ambaye atawajibu? Uchunguzi unaweza kufanywa hata baada ya miaka 30 ndio ripoti inaweza kuja kutoka. Sasa wale ambao wanastahili kuwa angalifu sasa, watazamaji wangu, ni wale marubani ambao wamekuwa wakitumia anga. Wako na uzoefu wa kujua hali ya anga ikiwa mbaya. Pia wako na uwezo wa kujua kama ile ndege iko na mechanical problem, na kwa hivyo kuepukana na mambo kama haya kuendelea kugharimu maisha ya viongozi ambao wamekuwa wakitumikia.
Wananchi wake vizuri. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Edwin Sifuna, mtazamaji wangu, akizungumzia kuhusiana na vile ambavyo alikuwa anahofia kwamba hawezi akatumia ndege peke yake bila uwepo wa viongozi wa UDA. Kabla ya kuwekea video, mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Mpaka mama. Ai, etabaikiaki. Heya.
Mimi nataka niseme, nilisikia MC mmoja hapa akisema oh, ati ametuona tumeingia pamoja na kina Cheruiyot, ati tuko pamoja. Hatuko pamoja. Sisi watu ya ODM tuliangalia vitu inafanyika na mandege hii Kenya, tukaambiwa Sifuna, ukiingia ndege hakikisha kuna mtu ya UDA pia ameingia hiyo ndege. Ndio kama kuna hasara, kama kuna hasara itapatikana, ODM ipoteze, UDA ipoteze, tutoke draw. Ndio maana nimekuja na Cheruiyot, hatuko pamoja. Mtu asikudanganye bwana. Niseme nisiseme?
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, kwa kweli hizi ajali za ndege zimeanza kuleta wasiwasi mpaka kwa hawa viongozi ambao wanazidi kupinga broad based government, viongozi ambao hawakubaliani kabisa na serikali ya Kenya Kwanza, wanaona kwa njia moja ama nyingine huenda wakakuwa target, huenda wakapangiwa njama ili na wao waweze kuhusika kwenye hizi ajali mbaya za ndege, na kwa hivyo wanasema kwamba hawawezi wakasafiri bila wenzao kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Sijui kama hili swala, watazamaji wangu, litaweza kutatua hizi ajali za ndege ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara hapa nchini Kenya, kwa sababu hata sio ndege za hawa wanasiasa peke yake ndio zimekuwa zikianguka, pia ndege za wanajeshi, ndege za abiria wa kawaida zimekuwa zikianguka, watazamaji wangu. Hasa wa mwaka wa 2025, watazamaji wangu, tumeshuhudia ajali mingi sana za ndege. Zaidi ya watu 30 wamepoteza maisha yao kutokana na ajali za ndege ambazo zimekuwa zikitokea hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni gani wewe mtazamaji wangu kuhusiana na hizi ajali za ndege ambazo zimekuwa zikishuhudiwa hapa nchini Kenya, na ni njia gani mwafaka ambayo inastahili kuchukuliwa na the relevant authorities ili kuzuia ajali zaidi zisije zikatugharimu viongozi wetu, zisije zikatugharimu wapendwa wetu, familia zetu, ndugu na jamaa. Unaona ni hatua gani ambayo inastahili kuchukuliwa na the relevant authority ili kuhakikisha kwamba sheria zinazidi kuzingatiwa, marubani wanakuwa makini ili kuzuia maafa na ajali zaidi za ndege? Kabla ya mtazamaji wangu, nawakumbusha muweze kusubscribe kwa BM Daily Politics na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.